Mseto Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.
As always, leo kwenye segment yetu ya Let You Know, nataka nikujuze hili kubwa zaidi toka kwa tajiri namba 1 duniani. Tajiri huyu anataka kufanya maajabu sasa. E bana, wanakuambia kwa watu wengine ikiwa ni ngumu kujenga hata nyumba ya familia au nyumba yako binafsi ya kuishi. Yupo mtu duniani, yeye anajenga mji wake. Yaani tukiongelea mji, nadhani utakuwa unanipata sawa sawa. Ni kama mtu akwambie mji wa Moshi na miji mingine kama hiyo. Hakika hii inashangaza yani. Lakini kabla sijakupa undani wa hili, nikukumbushe mtazamaji wangu ambaye bado hujasubscribe, usubscribe hivi sasa ili usiwe unapitwa na stori zetu. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yaliyoko chini ya video hii. Kisha itakuja kengele, ibonyeze pia ili kuweza kuturn on notification. Unaambiwa hivi, mtu tajiri zaidi duniani kwa sasa ambaye ndiyo bilionea namba 1 duniani, Elon Musk, ambaye kwa sasa ndo bilionea wa kwanza kufikisha utajiri wa zaidi ya dola bilioni 400, ameibuka na jambo lingine kubwa zaidi. Lipi hilo? Maana linasemekana limeshtua wanasayansi wengi, matajiri wengi, lakini pia na mastar IQ wengi na viongozi wa nchi duniani. Ni hivi bwana, Elon Musk ameamua kushangaza wengi kwa kuamua kuanza ujenzi wa mji wake huko Texas nchini Marekani. Je, hii imekaaje? Tuogope au tushangilie kwa maajabu haya anayofanya bilionea huyo ambaye yeye na rais mteule Donald Trump ni marafiki wa damu damu? Na hata kwenye uchaguzi Musk alimsaidia sana Trump na kusimama upande wake bila uoga. Inadaiwa kuwa wafanyakazi wa kampuni ya Elon Musk SpaceX wamewasilisha ombi rasmi la kuanzisha mji huo wa Elon Musk utakaojulikana kwa jina la Starbase, ambapo meya wa kwanza wa mji huo anapendekezwa kuwa msimamizi wa usalama wa kampuni hiyo. Kwa miaka kadhaa, Elon Musk amepanua shughuli zake Texas, akihamisha makampuni yake kutoka California na kujenga ofisi, maghala na viwanda katika kaunti kadhaa za Texas zinazozidi kuongezeka siku hadi siku. Na hivi sasa anadaiwa kuanza plani za mji huo huku akiwa ameshapeleka maombi mama kwa uongozi ili kuweza kusimamisha mji huo utakaokuwa wa maajabu. Elon Musk anaogopeka hivi sasa na wengi, kwani ni binadamu mwenye akili kubwa na pia huwa anakujaga na wazo utakalodhani wewe ni ligumu kufanyika, lakini utashangaa analifanya na kulikamilisha, kama kutengeneza robot za kusaidia kazi, kupandisha satellite juu akiwa na nia ya free internet, kutengeneza kifaa na kufanya majaribio kadha ya kutoka nje ya dunia, kutengeneza gari na simu zake na kadhalika. E bana, mezani mwetu leo kwenye segment ya Let You Know nilisema nikujuze kuhusu hili. Kwa lolote niachie comment hapo chini. Tukutane wakati mwingine, nitakuletea zito zaidi. Mimi ni Princess Q Lee wa Mseto Media. Asante. Tafadhali hakikisha umesubscribe, like, share na kucomment. Hii ni Mseto Media.